Tofauti kati ya mtu maarufu na famous.
Inatosha. Mafanikio mengine mimi ni makubwa sana kwangu mimi.
Lakini katika video ya Totorimi Majagi hayupo tena.
Ili tufike mbali lazima tunatakiwa tuwe na connection.
Kuna bongo piano nyingi sana zinafanyika.
Mimi nimefahamika kupitia Mo Entertainment. Siwezi kuongea kitu chochote. Mo imenisaidia sana, imenitoa huko. Nilikuwa naimbia tu vichakani huko.
Mwanaitwa Rapture naye sajiita Last King.
Sasa hivi unaweza ukatoa album na ukaitoa sadaka.
Lazima kiwe kina maandalizi mazuri.
Kwenye kari yangu ya muziki nimeongeza marafiki wengi ambao wanaweza kunisaidia muziki wangu kupeleka sehemu fulani.
Wewe na Francis mlizungumza na kitu gani? Photographer wako.
Mwanangu sana sijazinguana naye.
Okay.
Francis ni mambo mengi tu, yeye mwenyewe binafsi yuko Moro yuko Dar, yuko Moro yuko Dar, ni mtu ambaye ana mishe mingi.
Okay. Okay, chochote cha Hello beautiful people, it's a girl Vio. Na leo kama kawaida niko kwenye exclusive tena mara nyingine. Hii ni mara ya pili ambayo nakuletea exclusive. Na kama unavyojua kwenye exclusive hapa tunakuwa na interview na wasanii tofauti tofauti, tunapiga nao story na kutueleza vitu vingi sana kuhusu game ya mziki inasemaje, ikitegemea game ya bongo movie inasemaje, whatever the case. Lakini sisi leo tumepata bahati ya kutembelewa na DICKY ABILITY pamoja na
BS.
YBS. Hapa tutakwenda kupiga story mbili tatu na kutujuza game inasemaje.
Yeah.
Kama unavyojua 2024 ndio inaelekea kukatika, tuko mwishoni kabisa, na ukizingatia zimebaki siku chache kabisa. It's your girl Vio. Hii ni exclusive ya Fim Online. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Mimi najulikana kama Vio kwenye Instagram, lakini Fim Online ndio kijanja zaidi ambayo inakupa updates zote, stories zote ambazo zimemake headlines kupitia pale Instagram. Vile vile subscribe to channel yetu ya Fim Online. Hey guys, karibu sana Fim Online.
Bwana asante sana, asante.
Shukran sana.
Shukrani sana.
Mnajisikiaje kwa hapa?
Tutasikia poa.
Good kabisa.
Karibu sana. Unajua Dar es Salaam na Morogoro si mbali sana, sasa hivi tumerahisishiwa huduma. Kuna ka SGR hapo. Sio ka SGR, kuna SGR. Ni dakika o tu ushatimba hapa Morogoro.
Dakika tu hapo. Yeah.
Okay. Nianze na wewe Diki.
Yes.
Why DICKY ABILITY?
Diki. Kwanza Diki kama Diki ni jina langu kabisa official. Mimi naitwa Dickson Ramadhani.
Dickson Ramadhani.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ikaja kwenye DICKY ABILITY?
DICKY ABILITY, ability kama ability nimepewa na wanangu ambao mimi ni songwriter, naandikiaga watu nyimbo. Nimekuwa nikiwaandikia muda mwingi ngoma washikaji zangu. Wakajaga wakanipa tu jina, bana wewe unaitwa Diki Uwezo, akananiambia unaitwa Diki Uwezo. Mbona kama imekaa vibaya, Diki Uwezo ni nini? Hebu tunaweza tukaliboresha ile jina likawa zuri kidogo. Diki Uwezo, Uwezo kitu gani? Basi tukuite DICKY ABILITY. Basi wanangu wakanibariki, basi ndio kitu kama hicho. AKA yangu DICKY ABILITY.
Okay. Haya, na kaka pembeni hapo. Jina lako kidogo limenitatanisha kwenye kusema hapa YBS.
Yeah. YBS. Yeah, hii YBS ni Young Boy Swags. Yes, of course.
Young Boy Swags.
In short ni Young Boy Sule kwa sababu mimi jina langu alisema ndio Suleiman Rajab Ali.
Nyie ni ndugu?
Unajua si ni marafiki, tuseme zaidi ya marafiki, kwa hiyo ni kama undugu.
Maana nimeona kama kuna kaobini kamefanana. Ndio maana nimeuliza au nimesikia
Kaubini Ali na Ramadhani, na kitu Ramadhani kinafanana kweli?
Labda Rajabu imekuchanganya.
Rajabu ndio ilichonichanganya.
Hapo ndo umevurugwa.
Yes, of course.
Hapo ndio nimevuruga, ndio maana nikauliza tu kwanza nyie wawili ni ndugu?
Yeah.
Hapana, nisema tuseme ni ndugu kwa sababu hata kama hatujafanana ubini, kishashibana ni mandugu unajua. Yaani urafiki ukizidi inakuwa ni kama undugu. Na hiyo mazingira tunayajuaga siku zote.
Okay, why Young Boy Swags?
Na Young Boy Swags, in short ni Young Boy Sule. Kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anajiita Sule Boy.
Yeah. Yeah.
So nikaja kukuta watu wengi sana kina Sule Boy, wengi wengi wacheza mpira, sijui yani watu design tofauti tofauti, unajua madereva, ice, makondakta, wapiga debe. Kila unakopita ni Sule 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 Sule. So nikaona ujue kwenye muziki inabidi uwe na kitu unique.
Yes.
In short, yani ukitaka ku move on lazima una kitu unique. Kwa nikapiga hesabu ni kitu gani ambacho naweza nikajiita mimi ambapo mtu yeyote anakuwa ni rahisi zaidi kunipata, unajua. Kwa nikaona ngoja nitafute majina, nilikuwa nikajiita Last King, nikaona kama linakuwa refu kidogo, si
Hata ukijiita Last King, Last King si tunaye. Mwanaitwa Rapture naye sajiita Last King.
before ya yeye sasa, kwa sababu Rapture pia mimi ni mwanangu afu ni familia, yani A to Z. Yeye King 99 kule, mimi ni King 95, and that's why sasa hivi naitwa King 95 YBS.
Okay. Oh, wow.
Si unaelewa?
Ila bi mkubwa wangu ndo aliniambia kwa nini usijiite YBS, japo nilikuwa sijaelewa namaanisha nini, maana bi mkubwa wangu pia ni mtu ambaye anasupport sana sana sana.
Ana bless kazi zako eh?
Yeah, na hapa nashukuru Mungu juzi katua hapa Moro Town, maana liko town iko home. Kaja, kwa hiyo ni mtu ambaye alinipa ile jina la Young Boy Sule. Maana nilimuuliza hii YBS itakuwa imekaa kwa maana gani, akaniambia hiyo ni Y isimame kama Young, B isimame kama Boy, S isimame kama Sule. So nikalipokea kwa mikono miwili, nikaona hili linaenda good, na nilipoanza kujiita kila mtu kalipenda, kaitikia. Iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Turudi kwako Ability.
Yes.
Hii Ability, kwa nini usingejiita yani ungejiita jina lingine kidogo, ukijiita Diki Mawezo?
Diki Mawezo, sikia, Diki Mawezo, Diki Mawezo ilikuwa nishaitwa Diki Uwezo, unaelewa?
Hey, Kiingereza hichi mwanangu, au mwanetu shule umeenda? Yeah, okay.
Ila tukajaribu kina Uwezo ni wengi. Kuna mwanangu anaitwa Uwezo. Mwanangu ambaye ni mwanangu wa karibu kabisa anaitwa Uwezo.
No, okay.
Anafanya mziki huko Tabora huko.
Okay.
Unaelewa? Sasa siwezi kutumia Uwezo tena.
Nataka nikupe challenge.
Yes.
Tofauti ya ability na capacity, tofauti yake nini? Msaidie? Au unaweza kuliji capacity na ability tofauti yake nini? Wewe ishi nalo hilo. Alafu kabla sijamaliza hii show utanipa majibu.
Aya, nitakupa inbox.
Tutanipa inbox, tena nataka utupe hapa hapa ili watu wajue ukweli ni Diki Mawezo au ni namna gani. Nataka uniambie tofauti yake. Alafu nikirudi kwa mwanangu hapa nataka niambie tofauti kati ya mtu maarufu na famous.
Yeah. Maarufu na famous.
Tukimaliza show utaniambia, maana naona kidogo kivumbi na jasho. Turudi kwenye game. Game sasa hivi imechangamka sana ya mziki. Na nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi. Kuna bongo piano nyingi sana zinafanyika na sio faa zimetufikisha sehemu, na kuna wengine zimewatoa kabisa kwenye mziki huu wa Bongo Flava na kuwa icon, tunaweza kusema wasanii wakubwa. Na hapa huwezi kumwacha kumtaja Moro Boy Chino. Chino ametoka na piano na ameenda na imemkubali.
Yeah.
Hii game kubadilishwa upepo wake kuja kwenye mapiano haijaathiri kazi zenu zozote? Tukianza na
Of course mimi jibu langu ni kwamba hapana. Unajua, kwa sababu mimi naamini mziki una mashabiki wengi sana, na hao mashabiki wengi, kila shabiki ana aina yake ya mziki anaopenda.
yes.
Inaweza kuwa mimi watu wangu walinipenda kupitia mziki wa aina fulani. Hata kama mapiano ipo na kuna watu wengi wanafanya mapiano, japo mwenyewe ni mmoja wapo ambao nishafanya mapiano, lakini kuna wingi wa watu ambao wanahitaji mimi, yani kunisikia mimi vile vile ambavyo wamenizoea kulingana na nilivyokuja na walivyonijua. Wamenijua kwenye mziki tofauti na mapiano. Ila kwa mimi niseme, wanasema mziki ni kibiashara sasa hivi kama mapiano, lakini mimi naamini mziki yote ni biashara.
Yes.
Inategemea tu wewe umeamua kufanya mziki wa design gani na unaupush vipi.
Kwa hiyo unahisi mziki wa Bongo Flava unapaswa kubadilishwa na kuwa kama mziki ambao watu wanaotaka kama hiyo bongo piano au amapiano?
Hapana, kuna watu wafanya piano lakini bado still wanaendelea kunini kusimama.
Lakini watu wanasema hela ndio ipo huko.
Sidhani kama iko huko, kwa sababu hata ambao hawafanyi piano pia wanaingiza mpunga kama kawaida.
Okay, turudi kwako DICKY Ability. Nataka nikuulize swali.
Yes.
Siku nyuma umeachia track yake mpya inaitwa
Totorito.
Totorito.
Yes.
Naona imeenda sana. Vipi? Hatujapata show zozote na ukizingatia umelenga mule mule kwenye mwezi wa holiday. Mule mule show vipi bado hazijaitika?
Yeah, naweza nika show tunapata, tunapokea simu za show, ila ndo kwanza nataka na nimetoka tour, nimeanza kupiga tour, ndo kwanza nimefika Morogoro sasa hivi na wadau nimekuja kukutana nao huku nafanya kurelease ngoma yangu kwa sababu ina siku kama ya 5 tu nafanya ina rotate sasa hivi.
Yes. Yes, ina siku ya 5 mpaka leo.
Simu napata, sio kama napata kwa kupitia nyimbo hii mpya, napata kupitia ngoma zangu ambazo nishawahi kufanya watu wakanifahamu.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo sikukuu
Lakini Totorimi lakini inaweza kuwa ni chachu pia ya kuonyesha uwezo wako mwingine kuwa yeah, okay.
yani userious zaidi. Inaniboost kuonekana niko serious na naenda na wakati, naenda na muda, japo nilichelewa kidogo kuachia ngoma lakini naonekana nafunga na mwaka na ngoma kali.
Lakini katika video ya Totorimi Majagi hayupo tena. Vipi?
Hamna, mimi sina mkataba na Majagi.
Lakini tumeona kila msema ukweli, be specific.
Sina mkataba na Majagi. Mimi Majagi, sikia. Majagi mimi nafanya naye biashara, unaelewa?
Yeah, for sure.
Oya, mwanangu Majagi na ngoma yangu hapa nataka tushuti, unaelewa?
Naweza nikampigia director yoyote nikafanya kazi, nikampa bajeti yake tukafanya. Ila sasa sijataka kumpa yeye kwa sababu hii ni video lyrics nimefanya. Nimefanya na mtu mwingine anaitwa Director K.
Not official video.
Unaelewa? Pia nimependa anachokifanya, ni kijana ambaye anajipambania, kijana mwenzangu, wote tunapambania game hili, unaelewa?
Yeah. Sasa mashabiki wameunganisha doti huko, wakasema kuna lolote.
Mimi nimependa. Hakuna wasikalili maisha mashabiki. Leo utaniona nimeshuti na mtu mwingine, Jose nimeshuti na nani?
Yeah, for sure. Hayatabiriki, for sure.
Yaani nitaama kila siku, unaelewa?
TG Omori huko.
Na mipango mingi duniani hapa, unaelewa?
For sure.
Basi mimi nakubless. Mimi naamini unaweza ukashoot hata huko humo, hata hapa pamoja.
Ila kwa sababu Majagi familia yangu, sasa yote unaweza kaona nimefanya tena, sasa yote ukaona nina
Yeah, for sure.
Kwa wewe na Majagi, yani kifupi ni washikaji.
goma jipya jingine na Majagi. Ni washikaji.
Kwa hamna lolote lilotokea, tuseme labda mashabiki wasianze kutengeneza kabifu kwa pembeni.
Ni mabrother.
Oh, sasa hivi mwanetu toka ameingia mo nini, yuko mo nini siku hizi anavimba mo entertainment, Majagi kamkataa.
Amna, iko hivi. Mimi niko Majagi ni mwanangu toka way back, yani niko Mo Entertainment kila Majagi ndo wa kwanza kufanya naye kazi, unaelewa?
Family. Yeah, for sure.
Yeah.
Na sio Majagi tu, kuna wengine naweza nikataja kina Dewabeli, kina nishafanya nao kazi, unaelewa?
Yeah.
Ila Majagi tumeanza naye kwenye msimu wa Mo Entertainment, unaelewa? Kwa hiyo ni mwanangu ambaye kaanza na video yangu ya kwanza, haipingwi, kaja na video yangu ya pili kagonga yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni familia yangu. Hata kama sijafanya na mkono mwanangu nafanya kichupa, hata kama nafanya na mtu mwingine lazima nimwambie tu. Wewe bro, kwa hiyo mimi unicheki? Hapana, subiri muda wako bado, nitakucheki.
Okay, asante sana. Nirudi kwako kwa YBS.
YBS, yes.
Hivi ili mziki wako uende ufike kwenye radio station kubwa, lazima uwe na uhusiano wa karibu na DJ? Kuwa mkweli katika hili.
In short siwezi kusema kwamba ni DJ. Yani ukitaka kazi zako zifike media kubwa, sehemu yoyote in short lazima uwe na connection na mtu yeyote ambaye anafahamu pale au ana wadhifa fulani, tuseme anafahamiana yule eneo. Huwezi kusema unatoka tu hapa unaenda mfano Wasafi. Yani mimi kama mimi tu nimetoka yani na 50 zangu ninyoke direct Wasafi. Kuna ugumu fulani unakuwepo, unajua. Kwa lazima kuna watu kidogo lazima watumie ambao wana title pale, hata kama hawajawahi kuonekana kwenye kipindi, ila wana watu wao ambao wanafahamika pale.
Na okay.
Kuna nyanja lazima upitie.
Diki, unakubaliana naye?
Na naweza nikasema kwamba mziki ili tufike mbali lazima tunatakiwa tuwe na connection kwa sababu sio na DJ. Yaani nakubaliana nalo kwamba sio DJ peke yake.
Unakubaliana naye?
Yes.
Media nzima kwa ujumla, kuna presenter, kuna DJ.
Okay.
Lazima niwe karibu na wewe, niwe karibu na DJ, niwe karibu na oya, watu kibao, yani watu kibao.
Kwa hiyo unakubaliana lazima uwe na mtu ili mziki wako uende uwe na watu.
Lazima uwe na watu, lazima uwe na watu. Mziki ni watu.
Nataka nijue ukaribu wako na DJ Feru ukoje?
Feru ni mwanangu sana. Yani Feru ni mwanangu, familia yangu. Yani simchukuli kama DJ vile unapomchukulia wewe.
Kwa ila unaamini katika ukaribu huo?
Ila ni mchizi wangu ambaye oya mwanangu, sio yule tu, ni wengi kuwataja tu ni kazi, ila ni wengi sana. Kina Roja Wasafi huko, kuna nani, media nyingi.
Okay. Okay. Sasa 2024 ndo inaelekea kukatika, eh?
Yes.
Umejipangaje?
Dai bwana, mimi cha kusema cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika hapa, japo ya kesho kutwa hata mwaka kabla hujaisha hatujajua tutaufikia kweli, ila naamini kwa imani tunashinda, tunafikia.
Yes.
Nimejiandaa vizuri in short, kwa sababu kuna kazi mpya hapa inaitwa Ndeu. Ni piano hilo, japo ndo muziki ambao ni piano hilo kufungia mwaka haya.
Wewe.
Hiyo Ndeu ni kizuru hiyo, kisauzi hiyo, asante mwanake. Kwa hiyo soon hapa naachia chupa, ndio hilo jambo
Bwana.
Kwa kisauzi kidogo kinapanda mwanangu.
ambalo of course.
Basi tukichape hapa.
You know. Tukimaliza interview.
Vipi 2024?
Kizuru kitapigwa inbox. Twende.
Yaani umeng'ang'ania inbox wewe?
And Bobo mzee, au mzee Bobo.
Au una jambo lako?
Bobo.
Tuongelee kuhusu 2024. Totorimi tutapata video yake official au tutapata na nyimbo nyingine kwa ajili ya kufunga mwaka kabisa afu tukutane 2025?
Totorito tutapata video. Totorito na jambo na mipango nayo mikubwa, na wategemee inaweza ikaja remix na video official moja kwa moja.
Yes.
Ikaja goma hiyo
Remix na nani hiyo? Hii exclusive bwana.
In Bobo. In Bobo.
nitakwambia
Hii ni exclusive, MB specific bwana.
inbox, nitakwambia inbox.
Hapana. Hii ni exclusive bwana. Hem sema. Huko Motown hapa.
Nitakwambia siwezi kwa sasa, siwezi kumtaja kwa sababu gani? Nipo katika mikakati wa kufanya final tuweze kufanya hicho kitu.
Ndio mko kwenye makubaliano. Okay.
Na ndio maana nimetoa lyrics video ili nijue nini nafanya. Nifanye official video nitoe kimikakati fulani.
Okay.
Lakini mwaka ukipinduka mwezi huu, baada ya hapo nitashuka na kidude kipya kizuri tu.
Yeah. Okay. Sasa Kama umepitia pitia posti za Dayo, siku kadhaa nyuma alisema wasanii wote wamemwiga yeye baada ya wasanii wengi kuelekea mwishoni mwa mwaka huu wameachia nyimbo zina mwaka mwaka, ikiwemo Kontawa, ikiwemo Slam, na yeye ndo alikuja mwanzoni kabisa, huu mwaka ndo mwaka kufosi.
Yeah,
Unakubaliana naye?
Wanamwiga.
Yes.
Wanaomwiga ni kina nani?
Kuja na title za mwaka
Wamemwiga wangapi mpaka anasema wote?
4.
Basi si ndo hao wanne? Hao wanne ndo wamemwiga.
Lakini amesema yani yeye ndo icon, unakubaliana naye?
Haiwezekani. Dao ni msanii mzuri, ni msanii mzuri, sasa hivi msanii mkubwa anafanya vizuri. Akisija akasimama akatangazia watu kwamba anaigwa, watu wameshaigwa kibao duniani.
yeah,
Hakuna mtu anayemwiga. Mwaka ni mwaka tu, kila mtu anaukaribisha anavyojisikia yeye. Unaelewa?
Naweza kuwa hata yeye sio wa kwanza kufanya ngoma ya mwaka, kuna watu washafanya before.
Iko kitu mimi sitaki wamemuiga.
Lakini yeye ndo amhate.
Kuiti sasa inategemea pia, unajua hata producers.
Hata
Yes.
Yaani anaweza kanipigia mimi beat producer wangu mimi nikafanya kazi na producer wangu mimi official. Alafu we producer maybe ajuani na Diki, labda ajuani na producer wa Diki, lakini pia producer wa Diki akaja kupiga beat the same yani na ambayo nimepigiwa mimi. Kwa hiyo kila kitu kinafanana. Sisemi kwamba kuhusu swala kuigwa. Kila mtu anaangalia kazi yake, amepushi vipi, watu wamepokea vipi.
Okay.
Yeah.
Tusimame hapo kwa Dayo mwaka wa kuforce. Niambie mwanangu, 2024 toka Januari mpaka sasa hivi Disemba umeforce kiasi gani?
nimeforce Totolito yeye hapo. Unajua mafanikio, mafanikio nimeforce ndio.
Umeforce Totoito imeingia mjini.
Kama ingekuwa sijaforce basi nisingefunga mwaka na Totolito.
Yeah.
Ningebaki na Ipingwi huko nyuma,
Wala usingekuwa.
Yeah.
ungegeuka tena mwaka kidesign hivyo. Lakini nimeforce Totolito hiyo hapo sasa hivi tena nahangaika nayo. Kila mtu ana force nafasi yake.
2024 unaweza ukasema, yani 2024 unaweza ukasema kuna kitu nimefanya 1 2 3.
Yaani 2024 mimi nilichokifanya nimeongeza wigo, nimeongeza familia ya watu kwenye media, kwenye nini, yani kwenye sanaa yangu, kwenye career yangu ya muziki nimeongeza marafiki wengi ambao wanaweza kunisaidia muziki wangu kupeleka sehemu fulani.
Fan base. Yes.
Inatosha. Mafanikio mengine mimi ni makubwa sana kwangu mimi, mengine yatakuja Mungu kapanga mbele huko.
Haya na kwako Rastaman.
Inshallah, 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 inshallah. Hey. Mimi nasema ndo kama hivyo hapo, wasikilizie raia.
Oh, mwaka wa kuforce, yani wewe umeforce yani kutoka Januari.
Mwaka wa kuforce. Cha kwanza mimi nachomshukuru Mungu ni mwaka ambao nimeingia mkataba, kwa sababu sijaingiaga mikataba.
Wow.
Ndio maana nasema hata kuna yani mwaka mzima umepita hakuna kitu chochote nimekifanya. In short sijaachia kazi yoyote.
Lakini
Mwaka mzima umepita ni mtu wa kusikilizia.
ndio.
Haimaanishi kwamba nilikuwa sifanyi kazi, nilikuwa nafanya. Ila nilikuwa kuna vitu vilikuwa vijakaa sawa, ila vimekaa sawa, nashukuru Mungu nimesaini kampuni fulani, siwezi itaja hapa kwa sababu ya vitu ambavyo vipo.
Kwa nini si usha saini au maokoto bado hajaingia?
Mpaka official tutakapokuja ku release kazi, yani si kwamba tutaachia kazi ndio kila kitu kitakuwa kiko open.
Unaamini katika management?
Yeah, na believe hicho. Na believe.
Unaamini nini katika management kuliko kufanya wewe msanii kama msanii?
Inategemeana. Mfano kuhusu masuala ya kifinancial, najua kabisa mazingira ambayo yapo, unajua uzito pia wa watu. Unajua ukiwa wewe kama wewe kuna vitu sometimes tunachukuliaga poa. Si niko mimi kama mimi. Huwezi move huku, move huku, jipangie hiki, ujifanyie hiki, kuna pahala lazima utakwama. Kwa hiyo lazima ukuwepo na watu.
No.
Unajua lazima uwe.
Diki, wewe na Mo Entertainment mko muda mrefu kidogo.
Naam. Mimi na Mo kwanza, mimi na Mo ni kama familia kabisa, kwa sababu Mo mi kitu
Yes. Niambie kuna kitu chochote baada ya kusign Mo Entertainment kimeongezeka katika career yako ya muziki?
kimeongezeka kwa sababu watu walikuwa wanifahamu. Mimi nimefahamika kupitia Mo Entertainment, siwezi kuongea kitu chochote. Mo imenisaidia sana, imenitoa huko, nilikuwa naimbia tu vichakani huko, ikanifanya mpaka nikawa DICKY ABILITY. Sasa hivi na mashabiki zangu ni wengi, unaweza sifike 1000, 7000, elfu ngapi, lakini ninao kwenye 10,000, kwenye 10,000, 3,000 ni wa kwangu, unaelewa?
Yeah. Yes.
Ninao wananikubali kweli kweli na uambii chochote kuhusu mimi, lakini yote yametokea kwa sababu niko Mo Entertainment. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana kwa kwenye management.
Track yako Unanionaje imeenda sana. Ni mafanikio gani umepata kupitia track yako Unanionaje?
Mafanikio makubwa ni kuongeza mafansi. Nimeongeza mafansi, nimefahamika, naweza nikakaa hapa nikipiga simu sehemu nikataja mimi fulani, watu wananielewa fulani, DICKY ABILITY ni yule, unanionaje? Unanionaje? Napata show, napata vitu fulani, ngoma
Kwa hiyo tunaweza tukasema pia Unanionaje imeweza kukutambulisha na kukuweka kwenye mstari na
yes, imenitambulisha sana, imenitambulisha sana. Japo Ipingwi imekuja imemalizia kila kitu.
yes.
Ikikaa
Lakini Unanionaje nilikuwa kama njia kwako.
imenifungulia vizuri. Ni ngoma ambayo inapendwa sana, inapendwa sana ni nje mpaka nje ya Tanzania nahisi. Ni ngoma ambayo imenikutanisha na watu kibao, Nigeria wengine Marafiki kutoka South, marafiki kutoka Kenya ni wengi, ngoma ambayo imetembea sana.
Okay. Yes, 2024 unaisha hii. Ni ngoma gani kali tano unaweza kunitajia ambazo kwako ulisema the best?
2024. Yeah.
Yaani ungesema yani hapa nimekosekana mimi tu. Yaani ningekuwepo mimi ningeua, ningemaliza kabisa japo zimeishi.
Guys, ngoma ziko nyingi, alafu sijui kwa nini nikifika segment kama hiyo hapo ngoma zinakuwa zinakimbia kichwani. Ila haraka haraka utu.
Yeah?
Si ni mwaka huu, I think so.
Hapana.
Utu. Ya mwaka gani?
Utu si Alikiba ilikuwa kwenye album mwaka jana.
Ni mwaka gani? Mwaka jana.
Yeah.
Dasa ndo hicho sasa shida ambayo inakuja hapo. Ila ni ngoma nyingi kwa sababu hakuna matata.
2024. Okay.
Yeah.
Changamoto sana.
Yaani changamoto afu ni ngoma ambazo kila siku nazisikilizaga sana. Mario, sijui ngoma gani. Mario hakuna matata, kuna Harmonize. Sema ndio hivyo majina waga nakimbia ukija kuuliza sehemu kama hii, vitu vinakuwa vinahamahama.
Okay, asante pia. Nirudi kwako Diki.
Yes.
Haujafikiria kuachia album?
Nimefikiria nahisi wakati ni bado kidogo.
Na
Nimefikiria, unajua sasa hivi unaweza ukatoa album na ukaitoa sadaka au isifanye vizuri kama unavyofikiria wewe. Album inahitaji uwekezaji mkubwa sana.
okay, tuishie hapo kwenye sadaka. Tuishie hapo kwenye sadaka. Yaani kwa nini album unaweza ukaitoa alafu ikawa sadaka? Kwa nini? Naamini kila kitu kizuri unachokipanga kukiachia lazima kiwe kina maandalizi mazuri, lazima kuna masikio ya watu ambao yamesikika na amepitisha hichi kitu kiko sawa.
Kunahitajika mikakati.
Maana album ni mkusanyiko wa nyimbo takriban zaidi ya 10 au 10 zenyewe zikiwa zimeshirikishwa watu tofauti tofauti, huyo wamesikia watu tofauti tofauti, yani mpaka wanaamua kuwapelekea mashabiki zako au kuwalisha kile chakula mashabiki zako.
Nazungumza hivyo kwa sababu sawa, labda niseme tu kwamba nini ujue. Naongea naweza nikaitoa sadaka kwa sababu gani? Watu bado wanahitaji kuona uwezo wangu mimi binafsi nafanya kitu gani.
Lakini wanahitaji kupata uwezo wa ziada.
Moja moja, single by single. Zaidi najua hilo. Na ukishaamua kuleta album, lazima utaleta mziki, huwezi kuleta ngoma zote ukiwa peke yako.
Yeah. Yeah.
Utaleta tu collab, utafanya nini, utafanya nini. Sasa hivi nitaka ni push kwanza ngoma moja moja kama hivi. Ndio nimefikisha 3 kama hivi mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ndio nataka ya 4 nifanye at least kikolabo iweze kufika sehemu fulani. Masuala ya album mimi nitafanya baada ya mwaka huu kisha unaofuata. Mbele huko nitafanya. Sasa hivi bado kidogo, bado kidogo.
Okay.
Inahitaji maandalizi makubwa sana. Alafu album inahitajika hata kama management peke yake haitoshi kwenye mikakati ya kutoa album.
Maandalizi makubwa mwa entertainment si ipo jamani.
Unaelewa?
Okay.
Kuna vitu vingi msanii binafsi wewe mwenyewe uvipambanie vya kwako wewe mwenyewe, wewe kama msanii. Management kuna performance na perform mwisho hapa na unatakiwa upambane kutoka hapa kwenda hapa. Kwa hiyo kuna vitu vingi.
Okay.
Mimi mwenyewe binafsi bado sija ready kutoa nani album.
Okay. Kwa kuwa tunamalizia malizia, chochote cha kusema kabla tujarudi kwenye challenge yetu. Nilikupa challenge ya kwanza kabisa nikakwambia tofauti ya capacity na ability. Nikaja kwako kwa OBS. Nikataka uniambie mtu maarufu na famous. Kuna Nilikwambia na famous, mtu maarufu na famous.
Na star uliniambia famous.
Sijataja star hapa. Usinibadilishie maana.
Labda mimi nikujibu.
Ehe.
Nikwambia nitakujibu inbox. Mimi capacity na ability. Mimi naona vyote sawa kwa sababu gani? Vyote vimebeba uwezo.
Vyote vibeba uwezo. Baada ya kugugo sana au?
Acha Google.
Sija Google, capacity ni kitu ambacho kinaeleweka.
Acha Google, acha
Ehe.
Yaani nilikuwa naona vitu, yani capacity ni kitu ambacho kinabeba uwezo fulani kwenye kitu fulani, unaelewa?
Google.
Capacity ni kitu kinachobeba uwezo fulani kwenye
Fulani kwenye kitu fulani, au siwezi kutoa mfano fulani, lakini jua hivyo ni kitu ambacho ni
na skills.
Nishamaliza.
uwezo.
Na skills. Kama capacity ni kitu kinachobeba kwenye uwezo fulani na kitu fulani, na skills.
Skills ni unaona na yenyewe pia iko hivyo hivyo. Skills ni uwezo fulani kwenye nani fulani.
Hebu tuache bana.
Inategemea una perform nafasi gani.
Tusifike huko. Nimalizie kwako, ehe. Tofauti ya star na tofauti ya mtu maarufu na famous.
Ni lugha tu hapo.
Ni lugha.
Tofauti wake.
So mtu maarufu ni star?
Hapana.
Eh?
Yaani hapo ni lugha tu. Huko Kiswa huko Kinge. Ila ni kitu kimoja hicho.
Okay, nikianza nirudi tena kwako hapo hapo. Ulisema kuna track mpya ambayo unategemea kuiachia anytime baada ya watu kukaa mezani kukubaliana kila kitu, pengine na kusikiza stock ya track zako ambazo zikizipi kali.
Ndio. Ndio.
Naamini pia walishathibitisha track hiyo inayokuja ya South Africa huko.
Yeah.
Kwa nini South Africa na sisi wa Tanzania?
Jua naipenda ile lugha.
Okay. Hem, tupe kidogo.
Naipenda vibaya. Eh?
Tupe kidogo.
Ah, nikupe kidogo.
Hem tu.
Da, nikupe hiyo ngoma au?
Kidogo tu.
Sema sasa hiyo haijawa official bado.
Ah, kidogo nawe tupe nao, tupe nini?
Hapana.
Yaani basi watu wajue kumbe huyu mtu bado yupo na sauti yake bado ipo. Yaani hata kama tumekaa mwaka mzima tuko chini, lakini
Ah. Hapana, in short yani ndio maana hata mimi mwenyewe sina kwanza hata kwenye simu au pahala popote kwa sababu ya management, kwa sababu ya uongozi.
okay.
Unajua siwezi kusema kufanya vitu ambavyo najua kabisa vitakuwa kwangu mimi ni jau au vitaleta shida kidogo.
Okay, asante.
Yeah.
Diki, wewe na Francis mlizungumza kitu gani?
Yes.
Photographer wako. Sasa hivi uko naye tena, naona picha zako Instagram ni mtu mwingine tu.
Niko naye mwanangu sana, mwanangu sana, mwanangu sana.
Mlizingana nini?
Sijazinguana naye.
Okay.
Francis ni mambo mengi tu, yeye mwenyewe binafsi yuko Moro, yuko da, yuko Moro, yuko da. Ni mtu ambaye ana mishe mingi.
Okay. Okay, chochote cha kumalizia, waambie chochote mashabiki zako kabla tujafunga show.
Mimi mashabiki zangu naomba wanisupport sana, waendelee kunisupport, waendelee kusubscribe channel yangu ya YouTube DICKY Ability underscore TZ, DICKY Ability Instagram underscore TZ, TikTok DICKY Ability. Ni hivyo hivyo DICKY Ability kila sehemu wanisupport, waendelee kusupport ngoma mpya hiyo hapo Totorito, waisupport kama wanavyosupport ngoma zingine. Tuendelee kupaa. Tukutane mwaka mpya, tufunge mwaka na Totorito, tukaribishe majambo mengine msimu ujao.
Okay, asante sana. Na Young Boy Sule, chochote cha kuambia mashabiki zako?
Bana naye hapa mimi bana. Mashabiki wangu mimi cha kuambia, cha kwanza nashukuru Mungu tumefika hapa, tumemaliza salama. Nashukuru uongozi wa Fim pia kwa ujumla wote ambao tuko hapa pia.
Yes.
Mimi bana, kikubwa ni kusapotiana, kikubwa ni kufuatiliana, kikubwa kupokeana. Mimi in all digital platforms, in all, yani kwenye media, social media, social network zote, wewe ni search tu YBS95 unanipata.
Okay, asante sana. Hii ni exclusive hapa ndani nilikuwa na DICKY Ability, tumepiga story nyingi sana. Kama kawaida yangu na challenge pia nimewapa ili kushtua ubongo wao uko sawa. Na hapa mwanzoni walishtuka kidogo, lakini mwishoni walinipa majibu ambayo yako sahihi. Hii ni exclusive ya Fim Online. It's your girl Vio. Nilikuwa hapa hapa kwa pamoja naye na nilikwambia ni face to face now na kukutana na wasanii tunapiga story tofauti tofauti. Till the next time, bye bye. Hii ni Fim Online, Total Entertainment.